Karibuni Umoja wa Nchi Huru za Afrika imetajwa kwamba tatizo kubwa la ngono makazini, yani rushwa za ngono, na waathirika wengi sana wamekuwa ni wadada na wamama wanaokuwa wameajiriwa pale au wanaotaka kazi.
Wa nchi huru za Afrika.
Takriban watu 44 wamekuwa wameathirika na ripoti hii imetolewa na wao. So sasa sisi DADAZ leo tumekuja na hii topic, tunauliza kwenye soga yetu ya kwanza, ni nini kifanyike kudhibiti rushwa za ngono makazini? Maana hili tatizo limeongezeka na wadada zetu wanaathirika, yani inakuwa ni tatizo, ni kero kila sehemu ukienda. Jamani, nini kifanyike? Mwanne, what do you think kinaweza kufanyika ili rushwa ya ngono iweze
Kunini kutokomea.
kutokomea? Ya
Unajua nini, rushwa ngono kwanza inaanza na wewe mwenyewe ambaye unayekwenda kutaka kazi pale. Binafsi mimi siwezi kwenda pale kuomba kazi alafu mwisho wa siku yule bosi aanze kuniletea kwamba habari za mapenzi, siwezi kukupa kazi mpaka nishiriki mapenzi na wewe. Utayari wako wewe mwenyewe kwanza. Ukionyesha dalili kwamba unahitaji kweli rushwa, unaweza ukaitoa pale na utachezewa tu mwisho wa siku, kwa sababu jiulize, wangapi waliokwenda kuomba kazi kabla yako wewe, wamepitiwa wangapi na wewe utakuwa wangapi? Kwa hiyo ukionyesha msimamo wako, kwa sababu unaenda pale na vyeti vyako unajiamini, huwezi kutoa rushwa ya ngono ili uweze kupata ajira.
Sasa huyu mtu anakuambia kabisa, yani siwezi kukupa.
Hiyo ya kwanza. Hiyo ya kwanza. Ya pili, mi naona vyema kama kuna uwezekano katika mikataba ambayo watu wanaandikishiana, hata wale mabosi ambao si ana bosi wake wa juu, si kuna mkataba anaingia, kuwa kipengele pale endapo ikatokea malalamiko kwamba umeomba rushwa ya ngono kwa mtu ambaye amekuja kuomba kazi kazini, basi kazi huna. Kile kipengele kiwepo na kuwepo na masanduku ya maoni ambayo ukishaona umeenda ofisi fulani umeomba kazi ukaomba rushwa ya ngono, basi wewe ni kuandika tu maoni yako na kwenda kudumbukiza pale katika sehemu husika. Ni yale maoni sio yasomwe na yule mtu yule bosi. Kuwe na mtu maalum, kama ni yeye mwenyewe ndo anakaa na funguo yake, anakaa mwezi mmoja umefika, ngoja nikachukue maoni, anayokutana nayo mwenyewe ndo anaamua yule mkuu sasa. Yaani sio tena yule anayetoa ajira aende pale akakuta maoni yanamhusu yeye, atayasoma, atayaonyesha, awe mtu mwingine kabisa. Alafu kingine, mabosi pia wenyewe wabadilike, kwa sababu mimi nina imani wewe una mke wako nyumbani, una familia yako. Sasa yule mtu ambaye anakuja kuomba pale kazi, assume mtoto wako sasa wewe ameenda kuomba kazi sehemu nyingine, anakutana na vitimbi kama hivyo, inakuwaje?
Kweli.
Utajifikiriaje? Kwa hiyo bosi mwenyewe pia abadilike, aachane na hiyo tabia. Pia vile vile sheria ifuate mkondo wake. Wakati mwingine unaweza mkaeka mitego, bwana, mimi nimeomba rushwa ngono, mnakubaliana vizuri na bosi unataka rushwa ngono, subiri mimi nawasiliana na watu wa sheria, bwana yeye bosi fulani hivi na hivi ameniomba rushwa ngono, hivyo tuna appointment muda fulani saa fulani tunakwenda sehemu fulani, umenielewa eh?
Na mikamela.
Bosi tena si ndo kashajipanga tayari, tena anajua leo kwa mambo mazuri na ushahidi unao, basi ushafika pale mnamkamata bwana, ushahidi uwapa tena.
Mwanne noma. Kabisa.
Wakati maongezi pale unarekodi kabisa kwenye simu. Basi siku hizi smartphone hizi, mimi nakupenda, ukitaka nikupe kazi basi mambo ya hivyo, unarekodi kwenye simu ushahidi ili asije akakataa baadaye.
Na kamera yako. Oh my God.
Umenielewa? Kwa una ushahidi wa sauti pale katika maongezi yenu na appointment mnapeana, siku ya appointment unaenda na ushahidi na makamera yanakudhalilishwa. Pengine labda itapungua au itakutokomeza kabisa. Maana inakera kiukweli.
Kwa kweli umeongea point. Boke, nataka nisikie opinion yako.
Yeah, ameongea point lakini execution yake it's a bit tricky naweza kusema, kwa sababu kuna sehemu nyingi sana na hii rushwa ya ngono it's very surprisingly kwamba kwenye ofisi kubwa kama ya Umoja wa Afrika kuna tatizo kama hilo. Sasa imagine hizo ofisi nyingine ndogo, hili tatizo liko kubwa kiasi gani kama ofisi kubwa kama hiyo ina tatizo hili. Sasa basi hapa kuna vitu viwili: kuhakikisha kwamba huyu mtu amechukua kweli rushwa ya ngono, hiyo hapo it's a problem, umeelewa? Ni yani execution yake ni ngumu sana.
Si ndo anafanya unamtricky?
Sikiliza sasa, sikiliza sasa, execution yake ni ngumu sana. Inabidi muelewe yule mtu anaenda kutafuta kazi tayari yuko desperate, na hawa watu wanaombaga rushwa ya ngono waga wanaangalia huyu mtu yuko desperate kiasi gani na matatizo kiasi gani, hii kazi anahitaji kiasi gani.